Baina ya wao pamoja na Singida ambao umeenda kutamatika kwa siku ya jana na wao kuibuka ushindi wa goli 1-0. Mimi ni Mula 28 hapa. Unakosaje hii? Endelea kushuhudia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa show hii. E bwana, mambo ni aje?
Bana, poa vipi ndugu yangu?
Please.
Niko poa kabisa.
Mimi ni poa tu.
Niite story.
Mmeshinda.
Tunashukuru Mungu tumeshinda mchezo wetu wa jana. Nadhani mara ya mwisho nilikuja ndugu mtangazaji nilikwambia kwamba mchezo utakuwa mgumu ila Yanga utapata matokeo. Kiukweli Mwenyezi Mungu ametujalia kama Yanga jana tumepata matokeo na mechi ilikuwa mzuri New Amani. Kwa wale ambao walilipa viingilio jana pale New Amani wamekuwa na burudani safi kabisa. Na jana nadhani kuna fomu afu kuna class. Class jana ndio imeamua. Fomu Singida Black Star alikuwa vizuri, ila class Yanga kwa sababu iko juu ndio kile kilichotokea. Kwa sababu nilisema na nilikwambia huwezi kuwa bora nchi hii kama ucheza na Yanga. Na wale Singida walikuwa na timu bora sana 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 jana, ila class ya Yanga ambayo walikuwa nayo kwa sasa nadhani ndio tumepata matokeo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtangazaji.
Ushindi ni ule ule wa kimoja kimoja tu.
Nadhani nilikwambia sisi, ukitaka kujua kwamba sisi tunacheza kwa plan, utaangalia mechi zote tucheza kati, tukutumia nguvu kubwa sana, kwa sababu tunajua tuna mashindano makubwa mbele yanakuja, hatuwezi kutumia nguvu nyingi sana. Ila kwa sababu jana kuna watu walikuja wakajipendekeza akasema wao wanataka kutumia nguvu na sisi ndio tukaamua kutumia nguvu kama robo tatu hivi. Lakini nina imani tutakutana hapa mechi za kimataifa, utakuja kuniuliza swali hili, kwa nini sasa hivi mnafunga goli nyingi? Lazima energy za wachezaji ziwe zina balance, kwa sababu kusema tujitoe sana. Issue kubwa ni pointi tatu, lakini nina imani kule tunakoelekea tunatafuta pointi tatu na magoli, kwa sababu unaweza kufungana pointi kwa. Kwa hiyo sasa hivi kwa nyumbani hapa tutawagonga kimoja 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 kimoja, lengo pointi tatu.
Mpaka wazoee.
Watazoea tu, watazoea tu na washaanza kuzoea. Hata majirani wanatamani kusema wale wabovu, lakini wakikumbuka kesho wakuta wao wanaona da, haya ndio kusema wabovu, wanatamani waseme tawi, lakini kama tawi nao watakuwa tawi, kwa sababu nakumbuka mpaka jana Singida Black Star anakufa mara ya tano mfululizo, na wao wamekufa mara nne mfululizo. Kwa hiyo wanashindwa kwa alikwambia lile tawi, wakiita na tawi nao watakuwa tawi. Ile ni klasi ya Yanga. Yaani Yanga sasa nayo sasa hivi unatakiwa ujipange. Ukija tu kimbembembembe hivi, wachokutana nacho Mungu anajua.
Dennis Daudi Mkane fullback
Katika ubora wake sana. Ndio maana kwamba Yanga hakuna mchezaji dhaifu, isipokuwa tu muda hujafika. Ukifika muda
walipiga kelele aachwe aachwe.
Nadhani sisi lazima tuwe na subira kama mashabiki, tuheshimu viongozi wetu pale wanapoamua. Nadhani hata mwalimu alisema kijana atacheza jana, akampa mechi moja ngumu sana, lakini nadhani ametendea yake wana Yanga na kila mwana Yanga amefurahia kwa jinsi alivyocheza jana.
Nyota wa mchezo.
Nyota wa mchezo. Lakini bahati nzuri Mwenyezi Mungu akujalia bahati kuwa ya kwake, akachaguliwa mchezaji mwingine kuwa man of the match wa mchezo ule. Na sisi kama Yanga nadhani sasa hivi nilikwambia tumeshinda mechi ya Singida Black Star, kuna mechi inakuja kesho kutwa. Sisi nadhani ile mechi tunakwenda kutupa ubingwa. Tukiona na wale wamefungwa wanakwenda kutupa ubingwa, sababu najua ukishamfunga Akolo, umeshamfunga Black Star, unakwenda kumfunga Azam. Nadhani waliobaki mbele nilikwambia siku ile watakuwa wengine ni wa kawaida sana. Watakuja kwa kukamia, lakini tunatakiwa kupata pointi tatu. Hawa ndo majanti ambao tunajua kabisa tunakimbizana nao kwenye uligi wa mchi, kwenye ubingwa wa mchi ndani ya mwaka huu 24 25. Kwa sababu sikufichi, ukiangalia Singida ilivyocheza jana, wala kuambiwa wanagombea ubingwa, wanagombea ubingwa, wako sahihi. Wana kila sababu, wana wachezaji wazuri, wana mwalimu mzuri, wana quality ambayo timu yao kama inapeleka pale haina iko tepetepe tu.
Wanasema viatu viligongwa sana jana.
Yaani wale nakumbuka kuna mechi moja tulicheza na hawa tunacheza kesho kutwa hawa. Walianza vile vile, walikuja moto. Sisi tukawatuliza. Tulipowatuliza tukaambia tulieni. Wale wakachukua miti minne pale safi ngao ya hisani. Kwa hiyo sisi tunacheza nao kutokana na walivyo. Tutatoa dozi kutokana na mgonjwa anaumwa nini. Ukimwona mgonjwa huyu anajifanya huku anaumwa huku ana nguvu nguvu, na masubiri sasa tukuonyeshe kwamba sisi kwamba hapo tuna mwalimu wa mpira. Angalia kikosi alichokipanga jana. Pale mbele kati ya viungo wanne akamweka Dube peke yake pale. Kwa wale Singida kwa kila akitaka kutembea pale wanakuta viungo wanne mbele Yanga wamekaa wanafanya maajabu yao. Wale Singida jana kilichowakuta Mungu anajua. Sisi tuna mwalimu wa mpira, tuna mwalimu wa bla bla. Yule mwalimu jana sasa akapiga wale viungo wanne pale mbele. Wale Singida kila wakikimbia wanakutana kama Yanga pale mbele wengi. Alafu kuna muda wale kuna niliwaona kabisa kwa wamejua kwamba hawa tukifunguka hawa Wanatufunga. Na kama unakutaka kuangalia ndugu zangu mtangazaji, angalia baada sasa kuwafunga goli Singida, wakaja wakaachia pale nyuma.
Lakini inaonekana mpaka alimhamisha Aucho pale kati, ikabidi Aucho anacheza anaombea mipira pembeni kama alidhibiti dimba
Sisi ule ndio mpango wa mwalimu. Ndio maana sisi tuna mwalimu master Miguel Gamondi.
Sio mtu mzuri
Anajua jinsi gani ya kucheza na makocha hawa wa ligi kuu ya NBC. Kwa sababu ukiwa na mwalimu ambaye hana mbinu kwa mechi ile kama ya jana, na imani kabisa unapotea. Yaani hiyo ina siri, inapotea. Kwa sababu Singida Black Star utake usitake wametengeza timu ya ushindani na ushindani wanao. Kama utakwenda pale timu yako omba omba maji tu utapata matatizo. Ila kwa sababu Yanga ina quality kubwa na kitu kilichotokea jana pale, nina imani sisi mwaka huu kimataifa tutafanya vizuri sana, kwa sababu mwalimu anaonekana wachezaji wote ashawazoea na anajua leo ampange nani, kesho ampange nani. Sio jana bila Baka. Baka jana kapumzishwa, muda kapumzishwa. Ajua kabisa tuna mechi ngumu inayokuja. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunajipanga na mechi yetu ya Jumamosi. Sisi kama wakali wa Mzinga, kama kawaida yetu, tumeshaanza harakati zetu za kwenda kuiunga mkono klabu yetu. Yaani sisi tunahakikisha kabisa ndani ya Azam Complex, kama sisi ndio uwanja wetu wa nyumbani, wakali wa Mzinga wenyewe wanatujua tunakaa kwenye kona gani.
Vipi majirani wamekubali ushindi wa jana?
Nilikwambia wanatamani kusema wabovu, lakini wakikumbuka yanayowakuta wao yanafanana na wakuta Singida. Utasemaje wale wabovu? Kwa sababu Singida mpaka jana kafungwa mara 5 nadhani mfululizo. Wao wamefungwa mara 4 mfululizo.
Mbovu nani?
Utamuhitaji mwenzio mbovu? Ukitaka kuita tawi haitiki, kama tawi na wewe tawi. Kikubwa kwamba wao wamekubali, wanasema bana nyinyi kama kawaida yao, ipo siku. Sasa hivi tunaita majirani zetu hapa, ipo siku. Wanasema ipo siku. Tutafungeni tu, ipo siku. Sio ukija hapa usije majirani wetu ulizia kila ipo siku hawajambo. Tutakwambia ipo siku hawajambo. Mpaka tukaa nao sasa hivi ipo siku tu. Ipo siku, ipo siku nini?
Ndio usemi wa sasa.
Tufungeni basi tu.
Max nje.
Max nje.
Max nje.
Muda nje.
Muda nje. Duke Abuya ndani.
Duke Abuya ndani.
Pacome, Chama, Dube, Aziz Ki, kikosi kimoja.
ndani. Ndani. Jana mbele mwalimu aliweka viungo wanne. Chama, Pacome, Aziz Ki.
Duke unaambiwa anateleza.
Na Duke Abuya akamwambia mwana mfalme simama, tembea. Afu mwangalie yule mtu ambaye uliambia siku ile anaonekana wao anaumwa kichwa, hana furaha. Baada ya kufunga goli Pacome Zouzoua, ulimwonaje Dube anaposhangilia? Kama akafunga yeye lile goli, anatamani avue jezi. Ina maana kwamba yeye ameshakubali kwamba mimi mchezaji wa Yanga, magoli yatakuja tu. Yaani magoli yatakuja tu. Kwanza tupambanie Yanga. Swala la kufunga afunge fulani hilo hayupo. Na kama mtangazaji jana ulimwona Prince Dube baada ya kufungwa lile goli, alikuwa anatamani avue jezi. Lakini akakumbuka kumbe kuna kadi ya njano. Kwa hiyo wachezaji wote wana furaha. Hakuna mchezaji ambaye hana furaha pale. Watasema, wataongea, lakini wachezaji wetu wapo kwenye ubora, mwalimu wetu yupo kwenye ubora. Tuna hakika tuna timu ya kujivunia ndani ya nchi ya Tanzania na Afrika kiujumla.
Na injury mbili kwa mechi ya jana imezalisha. Anatoka Boka anaingia Kibabage, anatoka Kibabage kwa injury tena anaingia Ibrahim Bacca.
Nadhani injury ya Boka ilitokea mapema sana, lakini kwa sababu alikuwa na uhitaji ule mchezo akaona bora aendelee, lakini baadaye mguu ukawa unamsumbua, akaingia Kibabage. Kibabage amekuja kucheza cheza naye, nadhani yule aligonga siku kwenye ugoko ule, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ambaye atatujalia wachezaji wetu, nadhani mpaka kufika Jumamosi madaktari wetu watatupa ripoti, lakini kama tulivyokuambia, kama watakosekana wao, basi mwalimu tunajua jinsi gani ya kupanga timu, na mwalimu tunajua mbunifu kwenye kupanga timu. Tunaweza tukawakosa, lakini bado timu yetu tukapata matokeo.
Timu kapteni amerudi. Timu Tambala.
Bakari Nondo Bakari Nondo Mwamnyeto.
Baba mzazi.
Huyo ndo mwenye timu yake, kapteni mwenye mafanikio ya Yanga Afrika kwa wakati huu. Baada ya kutoka Nadir Haroub amekuja yeye Bakari Mwamnyeto, kashachukua vikombe vyote vya nchi hii na amepata mafanikio makubwa ndani ya Yanga. Na walisema oh, tutamchukua, tutakabaje nini bana, mimi nije kwenda kufanya nini? Timu yenye furaha ndio hii kwa sasa nchi hii. Hao wengine wana bla bla tu. Kasaini miaka yake miwili, ameonyesha ubora wake jana.